Tunatarajia itajumuisha wageni zaidi ya 150 ambao kwamba watashiriki katika kongamano hili linalotarajiwa kuanza kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 hapa petu Zanzibar. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa ya kipekee na hii ni nafasi ambayo kwamba inaendana sambamba na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la kuitangaza Zanzibar, kwa sababu mkutano huu utajumuisha takriban nchi zote za Afrika ambao kwamba watahudhuria. Na lengo kuu la mkutano huu ni kuhakikisha kwamba je, kuna mipango gani kimkakati ya kudhibiti matumizi ya maji baada ya kutumika. Tumekuwa na changamoto kubwa jinsi ya udhibiti wa maji yale ambayo kwamba tayari yameshatumika. Sote sasa hivi ni mashuhuda juu ya miradi mikubwa ya maji ambayo kwamba serikali inatekeleza hapa nchini. Lakini sasa swali linakuja, haya maji ambayo kwamba tunayatoa kuwapelekea wananchi kuyatumia, wakishayatumia wananchi yanakwenda wapi? Ili kuhakikisha sasa kwamba miji yetu inakuwa salama na inakuwa safi, kwamba maji yale hayaendi kusambaa ovyo na kusababisha uchafuzi wa mazingira na kupelekea hata athari ya maradhi, ni kwamba lazima maji yale yadhibitiwe. Kwa hiyo mkutano huu utatoa fursa za kubadilishana mawazo na wenzetu wa barani Afrika jinsi ya taratibu zinazotumika au zinazotakiwa kutumika katika kudhibiti usafi wa mazingira unaotokana na maji ambayo kwamba tunatumia katika matumizi yetu ya kila siku kwenye majumba yetu. Kwa bahati nzuri, mji wetu wa Zanzibar juu ya historia yake ni kwamba ni mji mmoja tu, kwa maana Stone Town ndio ambao kwamba ulikuwa una mipangilio ya miji ya uhifadhi wa maji ambao kwamba kulikuwa kuna mitaro maalum ilikuwa imeandaliwa. Lakini sehemu kubwa ya miji ni kwamba maji mengi unakutia watu wanayaacha tu yanapotea ovyo, yanakuwa hayana udhibiti. Hii haikubaliki ki utaratibu wetu kwa mujibu wa udhibiti wa hizi huduma. Sasa kwa mintarafu hiyo ni kwamba tutapata kubadilishana mawazo na uzoefu na wenzetu, na pia vile vile kuhakikisha kwamba maji haya yanaleta tija, kwamba maji ambayo kwamba yameshatumika pia vile vile ni fursa ya kuleta tija kutumika katika matumizi mengine. Tunajua kwamba sote kwamba wenzetu wako mbali, maji haya yanaweza yakatumika kwa ajili ya kilimo na yanaweza yakatumika kwa ajili ya matumizi mengine baada ya kudhibitiwa na kufanyiwa processing zile ambazo kwamba zinakuwa zinahitajika. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo kwamba tunatarajia kwamba katika mkutano huu wale wahusika wote ambao kwamba watahudhuria watapata fursa ya kubadilishana mawazo jinsi ya udhibiti wa maji ambayo kwamba yametumika au maji taka, ili kuhakikisha kwamba mji wetu na mazingira yetu yako salama kwa ajili ya sisi wananchi wetu ambao kwamba tunaishi hapa nchini na kwa ajili ya wageni ambao kwamba wanakuja kila siku kuitembelea Zanzibar.
They help government to realize its vision for its citizens when it comes to water supply and sanitation and other services. So for water supply and sanitation regulators, we rely on the policy that has been put in place to be able to hold those who should be doing the work to account for that. So when you're not receiving a good service, when you're not having water in your house, when you're having bad quality water, who are you going to complain to? That is where the regulator comes in, for you to be able to say, I need your assistance in order to get a better service.